Sasa ashay'u bi shay yudhkar, jambo hutajwa pia kwa kuambatana na jingine. Sisi ndugu zangu katika imani tunashuhudia mikutano mingi sana na sherehe nyingi sana ambazo zinafanyika na mikusanyiko katika misikiti na mihadhara inafanyika misikitini na vyakula vinapikwa kuletwa misikitini na watu wanafanya visomo misikitini na wanaimba misikitini, wanafanya dhikri, wanapiga matwari na ngoma zao misikitini kwa sababu ya munasaba wa tukio fulani, na wanasahau ya kwamba alislamu kulluhu hawadithun wa tarikh, Uislamu wote min awali yaumi asabti ila akhir yaumi aljumaa, siku zote hizo zina historia. Yani hakuna siku katika Uislamu isipokuwa iko na tukio tena ambalo ni kubwa, ambalo lafaa watu lao tunatumia akili zetu tujikusanye misikitini na tuanze kukumbushana. Ikiwa kuna alijtimau lidhikra maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna alijtimaa lidhikra lailat alisra wal miraj, kuna alijtimaa lidhikra nisfi min Shaaban, kuna ijtimaa lidhikra lailatul qadr. Ikiwa kuna mikusanyiko ya siku kama hizi, pia yafaa ndugu zangu katika Uislamu tujikusanye kwa matukio yote ambayo yako ndani ya Uislamu ambayo yamehusishwa na tukio hizo. Mfano, tunaanza kujikusanya kwa sababu ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kujikusanya kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia tuna tukio linalofuata. Kunafaa tujikusanye kwa sababu ya tajdidul Kaaba, kwa sababu ni jambo ambalo limetajwa katika historia, Kaaba ilipofanywa marekebisho. Na hapo Mtume alikuwa hajaitwa Rasulullah, akiwa anajulikana kwa jina la Muhammad, akijulikana kwa jina la As-Sadiqul Amin. Tukio kubwa ambalo limesababisha mpaka watu wakataka kupigana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye aliondoa tatizo kama hilo. Yeye kwa hikma ambayo Allah alimpatia akalibeba lile jiwe, akawaambia kila mtu ashike pande ya hilo shuka. Walipokaribia sehemu ya kuweka jiwe, Mtume akalishika kwa mikono yake, tena asharifa kama inavyoelezwa. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-hajar al-aswada biyadihi sharifa. Vitabu vya Ahlus-Sunna na vitabu vyote vya tarikhi ni vitabu vya Ahlus-Sunna. Acha tu hizi karatasi mbili tatu, kalishika na akaliweka sehemu hiyo. Hayo wanayajua wao na sisi Ahlus-Sunna tunayajua na tunayaitakidi yalifanyika. Mtume wakati huo alikuwa na umri wa miaka 35. Haya, tulifanyie sikukuu pia, kwa sababu hiyo ndio Kaaba, hiyo ndio itijaa jamii almuslimin fi jamii alalam. Na lau kama hiyo Kaaba isingefanywa tajdid, watu sijui tungekuwa tunaelekea wapi, kwa sababu ardhi ilikuwa imeshaivunja mzima mzima, inaitwa sailul arim. Mafuriko yalikuwa yameivunja Kaaba yote, kuta zimeanguka. Wakafanya kazi ya tajdid. Tukimaliza tunaenda wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa utume, sanati 40 min umrihi. Tukio kubwa kila mtu analijua na limeelezwa ndani ya tarikhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye amelisimulia yeye mwenyewe na linajulikana. Inafaa tuliandalie kwa sababu Allah ameshaeleza shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa hiyo Jibril alipokuja na surati Iqra ilikuwa ndani ya Ramadhani. Tulifanyie sikukuu. Tukitoka hapo tuende kufanya matanga ya kufa kwa Khadija na Abu Talib, kwa sababu ni jambo ambalo limethibiti ndani ya historia na limeleta machungu katika umma wa Kiislamu, bali wamekufa katika mnasaba wa ukame wa njaa walipokuwa wamefukuzwa katika nyumba zao, wamepelekwa katika Shebi Abi Talib. Maulama wa tarikhi wanaeleza sababu ya kifo cha Khadija na Abu Talib ni kwa sababu ya umri waliokuwa nao na kwa kula majani ya miti. Fakanu yakuluna min awraqi shajar fayadhhabu ahaduhum alkhala kama yadhhabu albahaim. Ilikuwa mmoja wao akienda chooni anaenda chooni kama vile anavyoenda mnyama.
Mtu anatoa choo kama choo cha mnyama, wakafa kwa sababu hiyo. Tuweke matanga yao. Tukizungumzia Isra na Miraj, Isra na Miraj imetokea kati ya mwaka wa 11 na mwaka wa 13, lakini bitahdid ya kwamba ni mwaka fulani bitahdid, hilo ni jambo ambalo lina ikhtilafu ya maulama tena kubwa kabisa. Wa hadha maarufu indana wa indahum, na haya yanajulikana kwetu na kwao pia. Imma man yaqulu fi Rajab, man yaqulu fi Ramadan, man yaqulu fi Muharram, man yaqulu fi Dhulhijja. Hilo ni jambo linajulikana. Na kuna kaida shar'iyya ambayo ni maarufu kwamba idha istahala almuhal, idha wujida almuhal batala alistidlal. Wakati kukipatikana jambo ambalo linashindikana kukusanya pamoja, basi batala alistidlal, dalili huwa imeharibika hii. Katika ahkamu za ilmu alhadithi kuna hadithi inaitwa hadithi almutarib, hadithi ambayo maulama wameipanga wakaipanga wakaipanga haipangiki, wakaingiza katika hadithi ambazo ni dhaifu, na kuthibiti kwamba imethibiti katika Rajab, katika Ramadhani na katika Dhulhijja, hadha amrun muhal, matukio yakuwa yamedonadona kila mwezi, na kuhusisha mwezi wa Rajab na hali ya kuwa mwezi wa Ramadhani ndio unafaa uhusishe na matukio, hadha amrun yukhalifu al-uqul, ni jambo linapingana na akili. Ndio maana maulama wa tarikh wakasema inna Allah tabaraka wa taala akhfa ala ibadihi tarikhahu wa yawmahu wa shahrahu wa sanatahu. Allah ameficha kwa waja hili jambo, hakuna mtu ambaye analijua bitahdid, yani bitahdid hakuna ambaye analijua. Walillahi alhikmatu albaligha fi ikhfa'i an-nas lah, na Allah ana siri kubwa ya kuficha jambo hilo kwa watu. Tumemaliza, huo ni mwaka wa 10 mpaka wa 13 Mtume ameenda Madina. Safari ya Mtume kwenda Madina kila mtu anaijua, tabu ambazo zilimpata kila mtu anazijua. Lao tungekuwa tunakaa kukumbushana, lajtama'na lihadha alyawm, tungejikusanya kwa ajili ya siku hiyo. Watu walikuwa ni vilema kwa sababu hiyo, akiwemo Asma binti Abi Bakar akiitwa Dhatu Nitaqain, nguo yake aliipasua kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asma sikio lake lilikatika kwa sababu ya kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya siku ya safari. Baba yake Asma akiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ghar. Na Allah anaeleza ndani ya Qur'an, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah anaeleza ndani ya Qur'an, mbona hatuweki tarehe maalum ya kujikusanya kwa ajili ya kuelezeana historia ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina? Tumemaliza hapo, tuende katika mwaka wa pili ndani ya mwezi wa Rajab, as-sanati thaniya min shahr Ramadhan, maalesh, katika mwezi wa Ramadhan tarehe 17 siku ya Ijumaa ndani ya Ramadhan kulitokea vita vya Badr. Ni msikiti gani ambao umeona watu wanajikusanya kwa ajili ya kukumbushana vita vya Badr, ambalo ni tukio kubwa ambalo limesababisha mpaka kukapatikana watu wa kufanya kafara kupitia majina ya watu wa Badr? Mwaka wa pili Hijiria kulipatikana vita vya Badr. Fastushhida sahaba, masahaba wakafa wakiwa na mashuhada, na kukapatikana majina ya waitwa watu wa Al-Badiri. Al-Badr. Mbona hatujapata saatu Ahli Badr, ihtifal lidhikra ashuhada fi ghazwati Badr? Mbona hatujapata mambo haya? Tukitoka hapo tunaenda mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu kuna vita vya Uhud, ghazwatun wa ma'arakatun istushhida fiha kathirun min as-sahaba, masahaba wengi akthar min 70 sahabiyan, zaidi ya masahaba 70 wamekufa ndani ya vita vya Uhud. Ni msikiti gani mmeona watu wanafanya maombolezi ya kukumbuka ndugu zetu masahaba ambao wamekufa kwenye vita vya Uhud? Na lau kama watu wangekuwa na akili, Ya kukaa na kufanya kafara, wangefanya kafara kupitia majina ya watu wa Badr, wa Uhud, kwa sababu ni wengi zaidi ya watu wa Uhud. Maa anna albadriyina aktharu fadlan min aluhudiyin, pamoja na kwamba watu wa Badri wana fadhila kubwa zaidi ya watu wa Uhud. Mbona hatukai tukafanya? Na ilikuwa ndani ya mwezi wa Shawwal. Mwezi wa Shawwal kukatokea vita hivi vya Uhud. Mbona hatukai tukafanya siku? Mwaka wa 4 na mwaka wa 5 kukatokea maraka ya Khandaq. Mbona hatukai tukafanya mkusanyiko wa Khandaq na tukaweka alama ya maandaki labda msikitini ili tuwaonyeshe masahaba walivyokuwa wakiachimba? Mbona mwaka wa 6 Sulhul Hudaybiyah, tuna Sulhul Hudaybiyah mwaka wa 6, mwaka ambao Allah ameteremsha aya akisema laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubay'unaka, si wapi sehemu yote, tahta shajara, tena na mti ukatajwa, chini ya mti, na huo mti urifat fi tarikh bi shajarati ridwan, mti ukajulikana ndani ya historia kwa shajarati ridwan. Mbona hatukai tukakumbushana safari ya mtume kutoka Madina kwenda Makka ikawa ni sulh Hudaybiyah? Mwaka wa 7 ghazwatu Khaybar, na aya ambayo inataja kama kuna mtu ambaye anasema aya seme ghazwatu Khaybar mwaka wa 7, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda akafungua mji wa Khaybar akiwa amemtuma Ali ibn Abi Talib. Na huo mwaka wa 7 ndio mwaka ambao Jaafar ibn Abi Talib alitoka Habasha akarudi Madina, na aliondoka katika mwaka wa 3. Toka mwaka wa 3 mpaka amerudi mwaka wa 7, hesabu ni miaka mingapi akiwa katika mji wa Habasha? Sasa hapa pia kuna nukta muhimu ambayo nataka niwaeleze Ahlusunna. Kuna baadhi ya akwali ambazo zinasema kwamba wakati Najashi alipokuwa anakufa Habasha kulikuwa hakuna Waislamu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watu wamswalie salatul ghaib. Basawadi, sikia kauli. Jaafar amekaa Habasha zaidi ya miaka 10, na nikiwa na maana ya kwamba kuna watoto wa masahaba ambao wamezaliwa huko, na wakati wowote yeye alikuwa anafanya da'wa. Je, mtu anaweza akasema kwamba ndani ya miaka hiyo hakuna watu ambao walisilimu? Au Jaafar alikuwa anafanya biashara huko?
Mfalme mwenyewe amesilimu.
Sahihi, yani nimemtaja huyu mfalme, lakini na munasaba wa kusema hivi. Ina maana watu wengi walisilimu, watu wengi waliingia katika Uislamu, na hao wote wakaitwa ni al-Khadarima au al-Hadramiyun, watu ambao wamesilimu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakumuona. Walikuwepo watu ambao ni Waislamu. Lakini turudi katika maudhui ambayo tunaizungumzia. Mbona hatukai tukakumbushana Ghazwatu Khaybar, wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia, wakati alipomuona Jaafar anakuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yafuatayo ambayo maulama wameyaingiza katika maneno ya mashairi. Akasema, fala adri ayun bihima usar abifati Khaybar am biqudumi Jaafar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno hayo katika tarikh, fala adri, hakika mimi sitambui, bi ayun bihima usar, ni jambo gani ambalo mimi nitafurahishwa. Abifati Khaybar, je nifurahishwe na kufunguliwa mji wa Khaybar, am biqudumi Jaafar, au nifurahishwe na kuja kwa Jaafar kutoka Habasha? Mbona hatujaweka hiyo siku? Mwaka wa 8 kukafunguliwa mji wa Makka, fathu Makka asanati thamina, kukafunguliwa mji wa Makka, ikafunguliwa Hunain, ikafunguliwa mji wa Taif ndani ya mwaka wa 8. Iko wapi mkusanyiko wa mwaka wa 8? Wakana dhalika fi Ramadhan, na hiyo ilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Masahaba wamefunga, wengine walikuwa hawajafunga. Ndani ya Ramadhani mji wa Makka umefunguliwa. Mbona hatujikusanyi kwa ajili ya kukumbushana? Ndugu zangu katika imani, turudi kwa Allah tabaraka taala. Mwaka wa 9 ni Ghazwat Tabuk, na Tabuk haikutokea Madina. Watu wameenda katika miji ya nje ya Madina, wameelekea katika biladi Faris.
Mji wa Tabuk. Wamekaa huko zaidi ya miezi miwili na mpaka ndio ikatolewa hukumu ambayo mmeshawaisikia, hukumu ya mutaa. Ilikuwa ni katika vita vya Tabuk. Hukumu ya kwamba Waislamu wafanye mutaa ilikuwa wako mbali huko Tabuk, wako mbali na wake zao, wamepata tabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapatia idhin waoe ndoa inaitwa mutaa. Walamma raja'u ila almadina, waliporudi katika mji wa Madina, Ali anatusimulia hadithi, anasema inna Allah tabaraka wa taala ahalla lakum almut'a wa qad harramaha ila qiyam as-saa. Allah alikuwa amewapatia ruhusa ya kuoa ndoa ya mutaa, wa qad harrama, na ameiharamisha ila qiyam as-saa, mpaka kiyama kitasimama. Huo ni mwaka wa 9. Mnataka mwaka gani tena? Kwa ndugu zangu katika imani, turudi kwa Allah tabaraka wa taala. Wa akhiran walaysa bi akhir, na haya ni ya mwisho nikiwa namalizia. Mtume sallallahu alaihi wasallama amezaliwa siku ya Jumatatu Rabiul Awwal, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa siku ya Jumatatu Rabiul Awwal. Siku ambayo Mtume amezaliwa ndio siku Mtume amekufa. Mwezi ambao Mtume amezaliwa ndio mwezi Mtume amekufa. Sasa chagueni mawili, sherekeni kuzaliwa au mfanye matanga. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kama kuna mtu atakuwa na swali, nafasi ya kuuliza.
Ndoa ya muta ndoa gani?
Tayib. Shukran, jazakallahu khair. Ndoa ya mutaa ni ndoa ambayo ilikuwa imethibiti katika sharia, na ndoa ya mutaa inafanyika kwa mtu kuoa mwanamke kwa muda maalum ambao unatajwa wakati wa ndoa kufungwa. Hiyo ndiyo ndoa ya mutaa. Ndoa ya mutaa ni mfano wewe ukitaka kwenda kuoa mwanamke ukaenda na ukampatia mahari na ukamweleza kwamba wewe ninakuoa kwa muda wa siku 3, na baada ya hizo siku 3 si mke wangu tena. Tayib, au ni miezi 4, na baada ya miezi 4 wewe si mke wangu tena, ndoa imeharibika. Hiyo ndiyo ndoa inaitwa mutaa. Faqad yakunu bisaa, kama wanavyoeleza, inawezekana ikawa ni kwa muda wa lisali moja, na huo ni upuuzi, kwa sababu hizo taalili ziko katika vitabu vya Mashia. Ndoa ya mutaa inafungwa kidharura, lakini zama zile wakati ilipokuwa ni ruhusa, na hiyo ndio ndoa ya mutaa. Na maulamaa wakatofautisha baina nikah almutaa wa baina azawaj almuaqqat. Kuna azawaj almuaqqat na azawaj almutaa. Zawaj almutaa inatajwa wakati wa kufungwa ndoa kwamba ni miezi 2 au mwaka mmoja. Lakini azawaj almuaqqat ni ndoa ya muda ya wakati ambayo haihitaji wakati wa kufungwa ndoa. Mfano, labda mtu amesafiri, ameenda katika, mfano ameenda Libya, ameenda labda China, ameenda kibiashara, labda anafanya kazi kwenye kampuni, na akaambia wewe utakaa huko ukiwa mfano ni manager, na utakaa huko au supervisor kwa muda wa miaka 3. Alipofika huko akaoa. Taib. Lakini yeye ndani ya moyo wake anajua kwamba huko akienda kuoa baada ya miaka 3 anaondoka. Na mwanamke wa Kichina kumbeba kumleta huku Kisauni habebeki. Kwa hiyo yeye akamuoa yule mwanamke wa Kichina akakaa naye, muda wake wa kazi ulipoisha akamwaga, bye, mimi narudi kwetu, kwa hiyo nakutakia kila la khair, maisha mema. Akarudi huko. Hiyo inaitwa ni azawajul muaqqat. Maneno haya utayakuta katika kutubu al-fiqh, Sheikh Ibn Uthaymeen katika Sharh al-Mumti ameeleza, na pia katika kitabu kinaitwa Al-Manahi al-Lafdhiyya ameelezea masala kama hayo, kati ya ndoa ya muaqqat na kati ya zawajul muta. Kwa hiyo haya ni mambo mawili tofauti. Nataraji jibu umelipata inshallah. Naam. Mwingine?
Mimi na swali.
Bismillah.
Kuuliza. Wakati Mtume ameenda Isra wa Miraj
Naam.
mpaka kwa Mwenyezi Mungu akapewa swala tano. Swala zile swala alizopewa. Akapewa kwa Nabii Musa, Nabii Musa amemwambia kwa swala huziwezi, rudi wapi? Kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Swala zimekuja mpaka zikafika ngapi?
Zikawa tano.
Sasa hayo yote uliyohesabu kwa mbona msherehekee hivi, hivi, hivi wala hivi. Sisi tunakumbuka yale ambayo tunaweza. Kama Miraji kuna siku maalum tarehe 26 kuanzia tarehe 27 nusu Shabani pia tunakumbushana. Mwaka mpya pia tunasherehekea. Na mbona nyinyi hivi vyote hamfanyi?
Tayib, vizuri. Vizuri. Nashukuru kwanza ulivyouliza ya kwamba umeanzia katika mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuteremka akiwa kati ya Musa na Allah tabaraka wa taala. Sawa? Lau kwanza tukiwauliza Waislamu kwa jawabu la Kiislamu, kati ya Musa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam nani bora? Nani ambaye anaweza akajibu? Ni jibu fupi tu, hata alihitaji gharama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mbora. Hiyo ni kupitisha moja kwa moja. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mbora. Swali linalokuja, kitu gani ambacho kilimfanya akubali maneno ya Musa? Na hali ya kuwa yeye ashampita Musa, ashaenda mpaka kwa Allah, na yeye ni mbora kwa sababu alikoenda Musa hajawahi fika. Kwa nini alirudi kwa Musa? Musa akamwambia rudi. Hapa kuna siri kubwa kabisa. Siri yenyewe maulama walivyoeleza, ambayo sisi Ahlusunna wal Jamaa huwa tunaisoma na kuwaeleza wanafunzi, na sisi mashekhe zetu huwa wanakaa wanatueleza kwamba hapa kuna kuchukua khibra kwa mtu ambaye amekutangulia, kuna kuchukua tajriba kwa mtu ambaye amekutangulia katika kazi. Kazi ya dawa, Musa alikuwa na experience zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana aliwaeleza na akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, irji ila rabbika was'alhu at-takhfifa fa inni qad jarrabtu bani israila ala dhalika falam yutiqu. Mimi nimewajaribu bani Israila kuhusu hii ibada ya sala, hawakuweza. Kwa hiyo alimpa sababu na akarudi kuchukua tajriba. Hayo sisi Ahlusunna wal Jamaa tunayataja na tunayajua na tunayaeleza. Ndio maana nikakutajia hii nukta ili uweze kujua kwamba hata sisi Ahlusunna wal Jamaa huwa tunaelezana. Lakini tatizo ambalo linapatikana kwa upande wa wengine, na kwa kuwa umejihusisha ukasema sisi, kwa upande wenu ni kwamba nyinyi mnahusisha hiyo siku na hilo somo ndo alitosomeka tena mpaka hiyo siku ikifika. Inafikia mpaka baadhi ya wanafunzi katika madarasa hawatambui nini maana Isra na Miraji isipokuwa siku ya kuja msikitini kula mpunga. Isra na Miraji ni somo ambalo liko ndani ya tarikh. Taib, liko ndani ya tarikh, na hiyo tarikh sisi tunalisoma kama somo darasani. Taib. Kwa hiyo namalizia katika jibu na kuambia hivi. Sisi, namalizia ndugu zangu, sisi Ahlusunna wal Jamaa tukifanya jambo la kuwakusanya watu, huwa tunawakusanya watu kwa kuwahusisha na jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahusisha nalo. Namaanisha nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye alienda Isra na Miraj, na alipoenda Isra na Miraj akarudi akawaeleza masahaba kwamba mimi nimeenda Isra na Miraj usiku huu, sawa. Alipomaliza hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga Isra na Miraj, sawa ndugu yangu? Au kuna sehemu umesoma kwamba alifunga?
Iko mimi hiyo sehemu imenipita. Lakini mashehe zetu wanatuambia ule usiku, ule siku wa tarehe 26 sisi hujikusanya msikitini, na ukawa vile umesema matokeo mengi, umesema mbona haya hawafanyi?
Imekupita?
Ndio kwa sababu kuwa mtume ameenda Miraji mbinguni akapata swala ngapi?
Tano.
50. Hizo 50 wakati anarudi kwa Nabii Musa, Nabii Musa akamwambia kuwa hizo swala ni nyingi, mimi watu wangu wamepewa swala mbili asubuhi na jioni hapo jioni. Urudi kwa nani? Kwa Mungu, kamwambie wakupunguzie mpaka zikafika ngapi? 50. Alafu nikaja kuambia katika hayo matokeo ambayo umeyazungumza yote, ambapo kwa kweli haya hawafanyi hapa hawafanyi. Sisi tunafanya yale ambapo kuwa Yana tunaweza na yale mengine ambayo hatuwezi, yaani tunafanyaje yale ambayo kwa hawezekani,
Sheikh Baswad. Naam. Mm.
yaani hana nini
Yaani mnafanya kadiri ya uwezo wenu vizuri sana.
kadiri ya uwezo wetu.
Huo uwezo wa kufanya hayo, wa kuhusisha hiyo siku, hilo ndo swali letu Ahlus-Sunna tuwauliza, uwezo wa kuhusisha siku. Yaani mfano sisi hapo msikiti, huu msikiti si unajulikana ulijengwa lini, tukaanza kuswali lini? Kwa nini hatutengi hiyo siku ambayo tulianza kuswali hapa tukakumbushana? Sasa hilo jambo la nyinyi kutenga hiyo siku na mkaweka watu msikitini na mkakumbushana na kukafanya visomo na kukafanya nyiradi, hilo ndo swali ambalo sisi tunauliza. Kwa sababu kitendo cha kuwatengea watu hiyo siku na kuwakumbusha, hilo ni jambo ambalo linahitaji dalili. Hilo ndo linahitaji dalili, si tukio lenyewe. Hilo tukio maulama wote wamekubaliana, na nimesema mwanzo, ambaye hakiri Isra na Miraj huyo ni dhaifu wa imani. Si umenisikia Sheikh? Ni mdhaifu wa imani. Kila Muislamu lazima aamini Isra na Miraj. Lakini kuhusisha hiyo siku na kuwakusanya watu na kuifunga hiyo siku, hilo ndo linahitaji dalili, ndugu yangu.
Hiyo haina dalili.
Ndio twahitaji dalili. Hilo si ndo swali?
Wapo walimu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda usiku. Haya, watu wafunge saa ngapi?
Swali hapo.
Naam.
Swali.
Taib, bismillah.
Ikiwa madrasa zipo, nafikiri madrasa zinasomeshwa sira. Ikiwa zinasomesha sira, hizo vituko vyote tumesema kama Badri nini nini, unasomesha watoto madrasa.
Taib.
Je, ina maana kwamba ukusanyishe watu msikitini na ukisherehekea hizo siku za Badri nini nini kuendelea, na ikiwa watoto tunao madrasa tunawafundisha sasa washajua, na ambapo leo tumeweka imesemekana siku ya Miraji hivi kumsoma Mtume kueleza watu, ingawa wewe umesema kwamba kuna mpunga unaliwa, hakuna mpunga, hiyo ni unazusha wewe mwenyewe, na haizushi chochote.
Sheikh.
Ngoja, haizushi chochote. Miraji inasoma, wanakaa wanasikiza, wanaenda wanalipishana. Kwa hivyo jambo kuliona kule si vizuri kusema, kuja enda kuona kuna mpunga unafanya kule. Kwa hivyo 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 Badri lazima zinafunzwa watoto madrasa, si kwamba zitatengewa siku hizo ni nini, zitengewa siku.
Taib.
Uislamu hakuna kitu nafanya.
Taib, ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Sijawahi sema jambo kwa kujifurahisha. Mimi ni binadamu, kuna muda najientertain, sawa? Kuna muda najitumbuiza mimi kama binadamu. Lakini hakuna siku ninasema jambo kuhusu dini kwa ajili ya kujifurahisha. Mimi ni mwalimu wa madrasa, sawa? Si kwamba mimi ni dai hapa nazungumza misikitini. Mimi ni mwalimu wa madrasa na nina wanafunzi ambao wanaenda huko, sawa? Sisi walimu ambao tunafundisha madrasa za sunna hatuwapigi watoto. Kwa nini? Sawa Sheikh? Naweza mpaka nikawataja majina hapa, na kama unataka wiki ijayo niwalete hapa waje waseme siku iliyopita hii juzi wamekula nini, waje waseme hapa. Na huo msikiti wa utaji, Sheikh wangu, au ni utaje huo msikiti?
Unajua kama itakuwa tunafanya hivi itakuwa mwachanganya Waislamu.
Basi tusiwachanganye, ndio maana tuwaeleze ukweli.
Hakuna
Usiwatetee kwamba wali mpunga, wakati mimi ndo naeleza wanakula.
tunawaleta mambo mengine. Unasikia? Tuelezeni kile kitu kiko sawa, lakini sio kuja kuchanganya watu.
Kilicho sawa ni hiki, kilicho sawa ni hiki ammi.
Bila kuchanganya wanaofanya hizo nini maulidi nini, wako walimu waje hapa wakae chini waeleze Uislamu uko vipi.
Kilicho
Sasa leo kama utachanganya hao kuna watoto wadogo unachanganya itakuwa
Shekhe, nakwambia hivi shekhe, nisikilize shekhe, usitatizike kutatizwa kwa hao watoto kwa maneno yanayosema. Waone wanatatizika hao watoto kwa kuona wazazi wao wanajikusanya msikitini kwa ajili ya kutaja Isra na Miraj, na baada ya kuitaja wanafanya masomo ya maulidi. Umesikia? Mimi ni jirani wa msikiti. Mimi nina wanafunzi wanaenda misikitini. Msikiti mmoja, nataja eneo sasa kama sitaji msikiti wenyewe. Msikiti mmoja eneo ya Barsheba pale. Wamefanya na vyakula vikagawanywa na wakatangaza ahadi ya iftari kesho, ambayo ilikuwa ni Jumamosi.
Kwa hivyo chakula ni haramu.
Sasa umekubali kwanza?
Ni haramu.
Nataka kwanza ukubali kwamba kuli.
Ni haramu hiyo chakula.
Na miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwapo ni wanafunzi wangu darasani. Sawa? Kwa hiyo kwanza ukubali kwanza kulikuwa na mlo.
Sikubali. Kubali haifanyiki.
Ndugu yangu. Mwenye swali mwingine, mwenye swali.
Changanya watu msikitini nyinyi. Ukweli wenu mwambie nyinyi wachanganya watu msikitini.
Tuache mpunga. Nyinyi mnakataa tuzungumzie mpunga wakati mpunga umeua watu.
Kama huko pia ni haramu kabisa.
Bid'a ni hivi. Vizuri sana. Vizuri sana. Wali kama wali. Wali kama wali ni moja katika nafaka, ni moja katika cereals, sawa? Unalimwa katika mashamba na watu wanavuna, sawa? Unaweza ukauza madukani au ukauza Kongowea. Taib. Lakini asili ya kitu si sababu iwe ndio haram, bali kitu yawezekana kikawa ni haram sehemu ambako kinatokea. Mfano wake ni sawa na makaburi. Si haramu kuzika na si haramu kuzuru makaburi, lakini ni haram matendo ambayo mengine yanafanyika makaburi. Umenifahamu? Kwa hiyo si haram kula mpunga, lakini ni haram kufanya bid'a, na chochote ambacho kinafanyika katika tukio la bid'a, wachukizi wa bid'a wanakipinga kuanzia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiseme mfano wale wenye tamaa ya kula. Kuna watu wana tamaa ya kula, ngoja niseme hivi. Kuna watu wanasema Isra na Miraji ni bid'a, lakini mpunga ukipikwa wanaenda. Hawa ni watu ambao wanazamia, hawa wanaitwa wazamiaji. Na hawa lau kama sisi tungekuwa ni wapishi, tungewawekea kitu fulani. Si sumu, haina haja ya sumu. Ni tu matumbo siku moja yawapeleke mbio ili wasiwe wanavamia vyakula vya watu.
Sheikh, tuswali twenzetu bana. Swali hakuna jawabu. Swali twenzetu hakuna jawabu.
Jawabu ni hili Sheikh.
Kusumbuana.
Nisikilize Sheikh.
Swali twende zetu.
Hakuna mkutano wa dhikra ya Isra na Miraj. Lau ungekuwepo ungefanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya Isra na Miraj ameishi miaka 12. Sawa?
Tufanye hivi. Wale wanaosoma wanaye nini Isra na Miraj wanafanya. Na wewe nyinyi hapa hamfanyi. Waite waje hapa tujue ukweli uko wapi ili wale watu hawana shida tujue tuko vipi.
Kwani Sheikh,
Lakini sasa ukisema hivi, wale wakisema hivi,
nakuuliza leo kwani leo wewe ndio umeona naongea hapo?
ndio hiyo kazi yenu kuongea
Si kawaida huwa nataka waje.
nini?
Si huwa nawaita waje?
Siku hiyo wanasoma nenda pale pale, kaa hapo, ukishamaliza bwana uinuka useme hii haiko.
Mimi sikai katika vikao vya bid'a, mimi sikai katika vikao vya bid'a.
Iko shekhe. Swalini twende zetu. Nasikia?
Taib.
Swali twende.
Shehe,
Naam.
alianza kutafasiri hii miraji nani?
Vizuri. Alianza kutafasiri na tarehe ya Isra na Miraj, yani kwamba mtume alienda hivi na hivi na hivi.
Mpaka kurudi kwake Maka alianza kutafasiri nani?
Kwanza alianza ni mtume mwenyewe.
Sasa hapo umepata kabisa. Hiyo kama sisi tume
Kwa hiyo yani kwa sababu mtume akitafsiri, watu washerekee.
kwanza
Mtume ametafsiri mpaka alipopasuliwa kifua chake. Mbona amfanye?
Sasa uko na nani wewe?
Kama sababu ni kutafsiri, kama sababu ni kutafsiri, mtume ametafsiri shaku sadr. Akasema wamekuja watu wawili wamevaa nguo nyeupe wakiwa wameshika kitambara na wamebeba maji ya Zamzam, wakanilaza wakanipasua. Mbona hatukai kukumbushana hiyo siku?
sisi kwanza huko kwanza kutoka mtume alipopasuliwa mpaka safari mpaka Baitul Maqdis mpaka ngazi kushuka mpaka ulimwengu wa kwanza mpaka ulimwengu wa saba
Hiyo hizo si hizo hizo basi.
Taib.
mpaka kupanda mpaka Sidratul Muntaha mpaka Jibril akasema mimi hapa siendi zaidi hapa.
Taib.
Muhammad nenda mpaka mwisho mpaka kurudi mzee kwake. Ndio kuanzia kisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Taib. Kwa hiyo hiyo ndiyo ambayo ni sunna kwenu.
Kumbushana kwa dhikri hiyo.
Hiyo kwenu mnaita sunna
Sisi
ni nini? Kama si sunna ni nini? Sema
tunakumbushana.
ni sunna au si sunna?
Sisi usijui sasa.
Shukran. Kwa hiyo sasa kama si sunna, tafuta jina lake, kwa sababu hakuna tendo ambalo linafanyika katika Uislamu isipokuwa lina jina. Sawa? Naam. Shukran wa jazakumullahu khair. Wallahi ndugu zangu, leo nimechukua muda mrefu na ni neema na nafasi kama hii inshallah bado tutaendelea. Na wale ndugu zangu ambao wame challenge haya ambao nazungumza na wapenda kwa ajili ya Allah, ninaomba hata wiki ijayo wapatikane. Bado kitabu ambacho tunazungumzia ni hiki Butlan al-Ilhad Tathhir al-I'tiqad, na hiki ndicho ambacho kitakuwa ni mwongozo wa kueleza maneno mengine ambayo bado yanaendelea kutokea katika jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo watu wanakaribishwa na darsa bado inaendelea, na yeyote ambaye atakuwa na ziada katika hoja kwa yale ambayo anaeleza, nafasi bado iko na inapatikana. Shukran wa jazakumullahu khair.